Leo Ayo TV imefika mpaka hapa kwenye ujenzi wa mradi wa stendi mpya mabasi ya kuelekea mikoani, na kama unavyojionea watu wanapiga kazi usiku na mchana, na hii yote ni kuhakikisha kwamba stendi hii inakamilika itakapofika mwakani mwaka 2020 mwezi wa 7. Usisahau kwamba mradi huu umeanza Januari mwaka huu. Tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye atatueleza zaidi.
Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ni faraja yangu tena kuwapa maendeleo na kasi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, ikiwepo stendi kubwa na ya kihistoria ya thamani ya zaidi ya bilioni 50 na milioni 900. Stendi hii ina manufaa makubwa sana kwa jiji letu la Dar es Salaam, lakini na pili kwa Tanzania, na mwisho kwa bara letu la Afrika, hususani Afrika Mashariki na Kati. Watanzania wote tunajua ya kwamba jiji la Dar es Salaam ndio jiji kubwa la kibiashara, na kutokana na sababu hizo Mheshimiwa Rais aliona ni muhimu kujenga miundombinu bora na endelevu, hususani katika swala zima la usafiri na usafirishaji. Katikati ya jiji sasa hivi unajua nini kinachoendelea, lakini pia katika stendi kubwa ya Ubungo iliyokuwa inatumika tunao mradi mkubwa wa mwendo kasi. Sambamba na hivyo tunatengewa interchange, barabara kubwa inayotoka na kuingia katikati ya jiji ikiboreshwa katika makutano ya Ubungo na kutengenezewa barabara za juu ili kuwarahisishia wananchi kuingia na kutoka nje ya jiji. Kwa sababu hizo nyingi, badala ya kuendelea kucentralize jiji, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliamua kudecentralize, kuhakikisha kwamba tunatawanya na kutengeneza huduma kuwa katika mazingira bora zaidi kwa wananchi ili waweze ku access kwa wakati na kupunguza gharama ya msongamano. Ndio sababu ya kuwa na mradi mkubwa wa mabasi, wa stendi ya mabasi inayokwenda kusaidia wananchi wa ndani ya mkoa, nje ya mkoa na nje ya Tanzania. Mradi huu unaenda vizuri. Sasa hivi umekamilika asilimia 50. Na mradi huu tunatengeneza parking ya magari madogo madogo zaidi ya 400. Lakini parking ya gari kwa maana mabasi zaidi ya 216 zinapaki ndani ya lisali moja. Utaratibu kama unavyoweza kuona airport, ndege inatua, inapakia, inapakua. Kwa pale lisali moja tunategemea magari 216 yanapaki kwa wakati mmoja. Maana mabasi 216. Na mabasi haya 216 yanapopaki kwa wakati mmoja yanapakia na kupakua abiria. Lengo ni kwamba kila baada ya lisali moja kuna magari au mabasi 216. Mabasi haya yanatosha kabisa kuwa ni mengi na hususan katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini pia kama haitoshi ni kwamba ndani ya stendi yetu mpya tunajenga hoteli, tunajenga shopping mall, tunajenga parking ya magari madogo madogo zaidi ya 300. Lakini kama vile haitoshi, tunatengeneza mazingira mazuri na rafiki kwa ndugu zangu wa machinga na waendesha bodaboda. Nao stendi hii haijawaacha peke yao. Lakini mfahamu tu ya kwamba mwendo unaokwenda sasa hivi wa kasi ya ujenzi wa barabara ya kutoka Kimara Baruti kwenda mpaka Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2 ikiwa na njia 8 na sehemu zingine kuwa na njia 12. Pia tutatengeneza daraja litakalounganisha kutoka barabara hii ya Morogoro Road litakaloingiza magari katika stendi yetu mpya na ya kisasa tunaojenga pale Mbezi Mwisho. Ni wasitu wananchi wa Ubungo wa mkoa wa Dar es Salaam kujipanga na kutumia fursa hizi hasa kwa kufata upangaji mji kwa maana master plan, ili yeyote anataka kujenga hoteli, anataka kujenga sehemu ya complex kwa ajili ya biashara aendane na mpango mji, kwa sababu sasa Ubungo itakwenda kuwa Ubungo ya kishuani, Ubungo mpya yenye viwango vipya, ikiwa na barabara nzuri, wananchi wakipata huduma ya maji, hospitali kubwa ya wilaya, lakini kubwa zaidi stendi inaweza kuwakaribisha Watanzania wengi wanaotoka nje na ndani ya mkoa, nje na ndani ya nchi ya Tanzania wakija kufanya biashara zao mbalimbali katika maeneo yetu. Tunamshukuru Dr. Magufuli kwa kutupa fedha nyingi, bilioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa stendi, sio mchezo. Lakini kubwa zaidi tunampongeza sana mkurugenzi kwa kasi nzuri na usimamizi mzuri wa mradi huu mkubwa wa kihistoria, na zaidi kuwashukuru wana Ubungo kwa kuendelea kutoa ushirikiano na hatimaye kufikia kwenye malengo tuliyoyapanga ya kujenga mji wa kisasa unaoweza kufikika na kuwahudumia wananchi kwa wakati.
Na huenda ukajiuliza maswali, baada ya stendi hii kukamilika, ile stendi ya Ubungo pale itakuwaje? Nini kitabaki katika ile stendi? Tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye atatueleza zaidi baada ya stendi hii kukamilika, stendi ile itajishughulisha na nini, ama itakufa ama itakuwaje?
Yako mawazo juu ya stendi yetu ya Ubungo baada ya kukamilika kwa stendi mpya ya Mbezi Mwisho, nini kifanyike katika stendi hiyo ya sasa ya Ubungo? Mawazo haya kila mmoja anatoa mawazo yake kwa namna tofauti, lakini mwisho serikali itakuja na kauli kamili nini kifanyike, kwa sababu mfahamu ya kwamba stendi inayojengwa Mbezi Mwisho ni stendi kubwa na kisasa ya namna yake ambayo kwa Tanzania hakuna mfano wake. Ubungo itatumika kwa matumizi mengi, lakini wahusika watakapokamilisha na serikali itawapa kauli kamili. Wengine wanafikiria kuitumia kama sehemu ya kubebea mizigo ambayo inasafiri kwenda nje ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Lakini wengine wanafikiri kutengeneza mall kubwa itakayoweza kuunganisha. Ikumbukwe pale tunapotengeneza interchange, maana yake kutakuwa na muonekano mpya wa wilaya ya Ubungo. Wengine wanafikiri kwa nini tusijenge mall kubwa ya kisasa. Wengine wanafikiri tujenge masoko makubwa ya aina yake. Kwa kila mmoja na mawazo yake, lakini mwisho tutakuja kuwa na jibu kamili nini kifanyike pale katika eneo la Ubungo. Ikiwezekana pia wengine wanawaza kwa nini tusitengeneze sehemu ya kufanyia service magari yetu ya mwendo kasi, ya kwa magari yote ya mwendo kasi basi yaweze kutengenezewa pale. Hii ni mijadala inayoendelea na wataalamu wanaendelea kuangalia gharama na kuchambua, na mwisho atakuja na mpango kamili nini kifanyike. Lakini wakumbushe tu, tunao mpango wa kujenga stendi zingine kubwa mbili. Stendi moja ni itakayoweza kuhudumia magari yanayotoka Lindi na Mtwara. Ifahamike ya kwamba magari yote haya yanalazimika kuingia katikati ya jiji, na wakati mwingine inakuwa ni msongamano mkubwa. Kwa mpango uliopo ni kuhakikisha kwamba tunajenga stendi nyingine ya kisasa inayoweza kuyabeba hayo magari na kuwafanya wananchi waingie katikati ya mji bila usumbufu, hasa kwa kuwa na magari mengi yanayoleta msongamano. Lakini la pili, kumbukwa kwamba uko mpango mwingine wa kujenga stendi itakayoweza kuaccommodate magari yote yanayopita njia ya Bagamoyo Road. Njia hii ni ile inayotokea Bagamoyo kwenda mpaka Msata. Wale wote wanaotoka katika barabara inayotoka Arusha, Tanga, sio lazima wapitie Chalinze kuingia katikati ya mji. Mpango wa Dr. Magufuli kuhakikisha kwamba jiji hili si tu kwamba linakuwa na concentration katikati ya jiji, bali huduma zinapatikana nje ya mji na watu wanaingia katikati wakiwa na mazingira bora zaidi na bila kuwa na usumbufu wa kuchelewa katika foleni kubwa. Ifahamike tu mradi uliopo unaoendelea wa ujenzi wa mwendo kasi ambao sasa zaidi ya kilomita 20.3 zinajengwa kwa upande wa wilaya ya Temeke kwa kupitia ile barabara ya Pugu Road. Huo mradi pia utaendelea kwa upande wa Gongo la Mboto, utaendelea kwa upande wa Tegeta. Kwa maana nyingine ni kwamba tutakapokuja kuunganisha hii mifumo yote itamwezesha mwananchi kukaa na kuingia katikati ya jiji bila usumbufu wowote ule. Na hivyo hivyo niwakumbushe tu kwamba uko mradi mwingine unaoendelea chini ya Wizara ya Ujenzi unaojenga bandari kavu, sehemu ambayo mizigo yote itaweza kuchukuliwa. Nini kinafanyika? Reli ambayo inapita kuingia bandarini itabeba mzigo huo na kuupeleka nje ya jiji la Dar es Salaam, maanake ni eneo la pwani katika maeneo ya Vigwaza na Vita, au kuna jina jingine ambao wataalamu zaidi wa maeneo hayo wanaita. Lakini mzigo wote utakwenda pale na malori yote yanayopeleka Malawi, yanayopeleka Zambia, yanayopeleka Kongo, Burundi na maeneo mengine kote, wanakwenda kuchukua mizigo yao kule. Manake itaondoa malori katikati ya mji, tutapunguza msongamano wa mabasi katikati ya mji, tutatumia mwendo kasi. Na Dr. Magufuli tayari ameshaelekeza kufanyika kwa study, feasibility study ya kuwa na treni itakayoingia katikati ya mji maalumu kwa ajili ya barabara. Na hii treni ya standard gauge mnayoiona sasa hivi, stendi yake kubwa itajengwa maeneo ya Pugu na kuruhusu wananchi kuingia katikati kwa ajili ya shughuli zingine za kawaida. Anachokifanya Dr. Magufuli ni kuimarisha. Hata ukisikia Wami, lile daraja linalojengwa kubwa la kihistoria linajengwa ili kuimarisha wananchi wanaokuja katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ukisikia ujenzi wa daraja la Pangani refu la ajabu linajengwa kuhakikisha inaimarishwa miundombinu ya wananchi kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Ukisikia habari ya ujenzi wa standard gauge, ukisikia habari ya upanuzi huu, lengo kubwa ni kwamba isiwepo siku njia moja imepata tatizo, wananchi wanakwama kuingia katikati ya jiji. Lengo la Dr. Magufuli kuhakikisha kwamba hata ikitokea itilafu ya mvua kubwa ya namna gani inaweza kutokea na kuharibu miundombinu, bado iwepo alternative ya kufanya watu waingie katikati ya jiji, kwani hili ndio jiji la kihistoria, jiji la kibiashara, ndio habu ya uchumi wa Tanzania. Rais wetu ameamua kuwekeza kuhakikisha kwamba Tanzania wanapiga hatua endelevu ya maendeleo ya nchi yao na wao wenyewe katika uchumi wao. Yaani mimi nawabembeleza tu watu, kama kuna wakati wa kumwomba Mungu ili uishi ni wakati wa sasa. Kwa nini? Kwa sababu mambo yanatokea. Itakuwa jambo la kusikitisha sana ukiondoka duniani. Na mimi nahitaji kuombea Watanzania na tuombeane.
Na viongozi wa dini waendelee kutuombea. Itakuwa masikitiko makubwa sana ukiondoka duniani hujaona interchange ya Ubungo. Yaani nikwambie, hizi Mfugale unazoziona Dr. Magufuli ana mpango kabla hajamaliza muda wake. Watu wote mnajua ya kwamba rais wetu ndio 2015 ameingia 2020, 2020, 2025 bado Dr. Magufuli rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa kudra na kasi ya maendeleo na kwa kula yako mwenyewe. Kwa kabla hajamaliza muda wake, kwa maana term zake mbili, ni kwamba design zilizopo hizi flyover kama ya Mfugale ndani ya jiji la Dar es Salaam sio chini ya 20. Yaani kwa lugha nyingine kwamba pale BP wanajenga flyover, Chang'ombe kuja upande wa pili wa Kahawa Road wanapiga, hata pale Mwengo unapoona kwenye makutano itapigwa nyingine. Kwa kila mahala ni mwendo wa flyover tu. Yaani nakusihi ewe Mtanzania, endelea kumuomba Mungu na kujiombea mwenyewe uyaone haya mambo. Maumivu makubwa sana ukiondoka alafu baadaye ukapewa picha mbinguni ya kwamba Tanzania ndivyo jinsi ilivyo sasa. Inaumaje? Kwa nini usiwepo na ushuhudie? Yaani kwa lugha nyingine, muombe Mungu akupe uhai uone maajabu ya serikali ya awamu ya tano kabla hujaondoka hapa duniani.